Hakuna mwana Yanga ambaye alikuja hapa akatarajia matokeo haya, lakini ni sehemu ya michezo. Wametutangulia. Jambo la kushukuru ni kwamba vijana wetu wakafight na walifunga goli dakika za mwisho kabisa kama unavyoona, lakini vijana wamefight, wamepambana, tumepata draw. Haikuwa malengo yetu, malengo yalikuwa kupata ushindi, lakini what if kama tungekuwa tumefungwa kabisa. Kwa hiyo bado ni big up kwa wachezaji, wamefight mpaka dakika ya mwisho. Unamuona baada ya kusawazisha bado walikuwa na ari na nguvu kubwa, wamecreate pia chances dakika hizo za mwisho. Kwa hiyo wakati mwingine football inakuwa na matokeo ambayo hayaridhishi, lakini sisi sasa kwa sababu bado michezo inaendelea, tunaondoka na pointi moja hapa. Tunajua kwamba group limezidi kuwa complex na nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Kwa hiyo tutakwenda kupambana, vijana wanajua ambacho wanatakiwa kufanya, mwalimu anajua ambacho anatakiwa kufanya, na sisi viongozi tunajua ambacho tunatakiwa kufanya. Kwa hiyo bado tunaendelea kupambana tuhakikisha kwamba tuna sio mwisho, manake ndio kwanza mechi mbili zimechezwa. Yeah.
Mchezo wa pili huu mmekosa alama tatu, pengine unaweza kupata taswira yoyote kwa Yanga msimu huu ligi ya mabingwa?
Kama nilivyosema, hii ni ligi ya mabingwa. Kwa hiyo hakuna timu dhaifu katika kundi hili. Hata sisi sio dhaifu. Kundi limekuwa kama unaposema tumepata pointi moja, lakini bado tuna mechi nyingine nyingi za kucheza. Tutahakikisha kwamba tunapambana zaidi. Haijawa mwisho mpaka hiyo mwisho, na mimi naamini kabisa kwamba tutapata matokeo na tutasonga mbele. Kwa hiyo bado ile fighting spirit iko pale pale na lengo letu bado liko pale pale kuvuka group stage, na kwa sababu bado hakuna timu ambayo imeshatoka kwenye group stage, na sisi tumo kwenye kuhakikisha kwamba tuna qualify kwenda quarter finals na tutapambana mpaka tupate nafasi.